Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yale ambayo yametokea kwenye historia yetu. Ziko timu hapa zimebakia na historia ya mdomo tu, mkurugenzi. Sisi tumecheza fainali, sisi tumefanya nini, lakini hakuna historia inayosupport hilo jambo. Hakuna. Hakuna historia inayosupport hilo jambo. Mtu mmoja akakusanya vizibo, akaviprint print, akavaa begani, akasema hii medali. Lakini historia hizi lazima zitunzwe ili vizazi vinavyokuja baada yetu vione kwamba okay, hii timu ilifanya mafanikio haya msimu huu. Iko wapi hiyo historia? Kwa hiyo tumewapa nafasi waandishi wapate elimu ya kuona nini kimehappen kwenye msimu huu wa kihistoria ya Young Africans, lakini pia vizazi vijazo viwe na ushahidi kwamba Yanga ilicheza fainali ya CAF Confederation na hii ndio safari yao ilivyokuwa. Baada ya kuwapongeza NMB wakubali kuwa wadhamini, niwatangazie sasa officially documentary hii tutaizindua siku ya Jumatatu panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Tutaizindua siku ya Jumatatu kwenye ukumbi wa cinema pale Dar Free Market. Wote nafikiri mnapafahamu pale Dar Free Market, kwenye zile kumbi za cinema pale ndio documentary ya Young Africans officially itakwenda kuzinduliwa pale. Leo baada ya mkutano huo wa waandishi wa habari, tutapandisha trailer la documentary hiyo. Mtakwenda kuiona ndugu zangu waandishi wa habari kupitia Instagram page ya Young Africans, kupitia pia page nyingine ambazo watu wanazifuatilia, kupitia application ya Young Africans, kupitia Yanga TV, kupitia online media ambazo tuko nazo. Tutawasambazia hii trailer, mtakwenda kuiona, mtakwenda kuona quality ya kila kitu ambacho kipo ndani ya hiyo documentary ya Young Africans. Ninaposema hii ni club kubwa, tunatangulia hatua moja mbele kuonyesha watu wengine namna gani club kubwa inafanya vitu vyake. Na hiyo ndio sababu, kwa sababu tumegusa kwenye documentary hiyo, ni tasnia ambayo iko na wataalamu wa kudili na hayo mambo. Na ndio maana leo mnaona tuko na baadhi ya masinia katika tasnia ya filamu Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine michango yao, maoni yao, miongozo yao ili isaidie Young Africans kwenda kutengeneza dokumentari hii ya kihistoria ambayo vizazi na vizazi vitakuja kuikumbuka. Jumatatu inshallah pale Dar Free Market tutakwenda kuizindua dokumentari hii. Ni shughuli ambayo wanachama, mashabiki, wadau wa klabu ya Young Africans wataalikwa, haina kiingilio. Ni shughuli ambayo wadau, mashabiki, wanachama wa Young Africans wataalikwa kwa uwakilishi wao. Na ndio maana tunaye hapa leo mkurugenzi wa wanachama atuambia pia na yeye ni mfumo gani ambao unatumika kualika wawakilishi wa wanachama kuja kwenye uzinduzi huu. Kama kuna vitu ambavyo unatakiwa uifuatilie kwa makini na vitakufundisha namna klabu ya mpira inavyoendeshwa, ni hii documentary ya Young Africans. Msimu huo una mambo mengi sana ndugu zanguni. Msimu haupo na furaha tu. Hata timu ikiwa inashinda, hapa kuna somo linatolewa, timu inashindaje hizo mechi. Kuna elimu kubwa tutaipata kama mashabiki, kuelewa zile insight stories za ndani, kuelewa maandalizi ya mechi ya ndani yanapokwenda, hao wachezaji wana react wakati mwingine timu inaposhinda poteza mchezo, hao uongozi unapitia nyakati ngumu, mambo yanapokuwa magumu kwenye kuendesha timu. Taarifa zote hizo zipo kwenye documentary yetu ambayo inakwenda kuelezea mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuwakaribisha sana ndugu zangu waandishi wa habari siku ya Jumatatu pale kwenye kumbi za cinema Dar Free Market kwenda kuishuhudia documentary ya kihistoria ya Young Africans ya msimu 2022 2023. Sasa nisizungumze sana documentary wakati wataalamu wapo hapa. Tatoa fursa hapa kwa ndugu yangu Steve Nyerere na Jimmy Mafufu kuzungumza kile ambacho wamekiona kwenye documentary hiyo wao kama wataalamu. Alafu mwisho tamkaribisha mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu yangu Haji Mfikirwa kuja kutupa utaratibu, lakini amesema pia ana jambo anataka kulifanya hapa kwenye idara yake ya wanachama.
Na mashabiki.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.